Rais ameleta msaada huu wa kisheria ili kuhakikisha haya mambo yanaendelea. Tusifikirie migogoro, tufikirie kulima. Tusifikirie migogoro, tufikirie kufuga. Tusifikirie migogoro, tufikirie uzalishaji viwandani. Tufikirie utalii, tufikirie biashara, tufikirie kusafiri kwa raha na mstarehe kutumia treni ya SGR. Hiyo ni tunu ambayo Mwenyezi Mungu katujalia Watanzania, na rais wetu Mheshimiwa Mama Samia ametuletea msaada wa kisheria ili tuweze kufurahia hizo tunu. Lakini msaada huu ni sehemu ya utekelezaji wa 4R za Mheshimiwa Rais. R 4 zote tunazijua: maridhiano, ustahimilivu, mageuzi na kujenga upya taifa. Kupitia msaada huu tuweze kuwa na maridhiano katika migogoro midogo midogo, tuweze kuwa na ustahimilivu pale ambapo tunaitwa kwenda kusuluhisha migogoro hiyo, tuweze kufanya mabadiliko, maanake sisi wenyewe tubadilike katika nafsi zetu, tuondoe migogoro yote katika maeneo ya ardhi, tuondoe migogoro yote katika ndoa, tuondoe migogoro yote katika mirathi, tuweze kufanya mabadiliko katika nafsi zetu, tumalize migogoro ya wakulima na wafugaji. Kampeni hii ina madhumuni makuu, sio kampeni ya kujifurahisha tu, ina madhumuni makuu. Dhumuni la kwanza ni kuongeza uelewa wa masuala ya kisheria na haki za binadamu kwa jamii, hususani haki za wanawake na watoto. Ya pili, kuimarisha huduma za ushauri wa kisheria kwa waathirika wa ukatili wa kijinsia. Ya tatu, kuongeza uelewa kwa wananchi kuhusu elimu ya sheria kwa umma, masuala ya haki na wajibu pamoja na misingi ya utawala bora. Ya nne, kutoa elimu ya usimamizi wa mirathi, urithi, sheria za ardhi na haki ya kumiliki mali. Tano, utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala, hususani kwa viongozi wa serikali za mitaa, watendaji wa kata, vijiji na wajumbe wa mabaraza ya ardhi kwa kushirikiana zaidi na wazee maarufu, machifu na viongozi mbalimbali wa dini na serikali. Kwa mkoa wa Morogoro, nisisitize kwamba ni mkoa mkubwa wenye kilomita za mraba 73,000 ambao unapakana na mikoa 8. Una makabila mbalimbali yenye tamaduni mbalimbali. Kuna shughuli mbalimbali za kiuchumi katika mkoa huu. Hayo yamefanya kuwepo kwa migogoro mingi sana, hasa katika ardhi na hususani wakulima na wafugaji. Kupitia Mama Samia Legal Aid Campaign, tunataka migogoro hii ifike mwisho. Wakulima na wafugaji waweze kuishi kwa amani na kwa utulivu, na kila mmoja akimuheshimu mwenzake. Kupitia migogoro hii, kupitia kampeni hii, tunataka uharibifu wa mazingira ukome kabisa katika mkoa wa Morogoro, kwa sababu Morogoro ndio makao makuu ya uhifadhi wa mazingira. Asilimia 81 ya maji yanayokwenda kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere, ambayo ndio roho yetu katika uzalishaji wa umeme hivi sasa, inatoka kwenye mkoa wa Morogoro. Kampeni ina malengo. Nini tuweze kupata baada ya kampeni hii? Lengo namba 1 ni kuongeza uelewa kwa wananchi kuhusu masuala ya haki, mifumo ya kisheria iliyopo, haki za binadamu na haki za makundi maalum, mifumo ya utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala na masuala ya upatikanaji haki kwa ujumla. Na sisi lazima tufanye juhudi kuilinda amani na utulivu. Tutalinda amani na utulivu tukiheshimu ibara ya 28 ibara ndogo ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo inasisitiza ni jukumu la kila mtu kuchangia katika amani, utulivu na maendeleo ya nchi yetu. Hilo ni jukumu letu sote.
Mkoa wetu na changamoto kwenye sheria katika maeneo yafuatayo. Jambo la kwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tuna changamoto kubwa sana katika eneo la ndoa, mgawanyo wa mali, talaka ni kesi kubwa, maeneo makubwa zaidi. Jambo la pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni mirathi. Mirathi ni changamoto kubwa ndani ya mkoa wa Morogoro na halmashauri zetu.
Sehemu nyingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, migogoro ya wakulima na wafugaji hasa kule Kilosa, Mvomero, Kilombero, Ulanga Malinyi na maeneo mengine ambavyo Morogoro vijijini, ambao uelewa wa sheria kwenye swala la mipaka, uelewa wa sheria kwenye swala la uhifadhi na maeneo mengine. Tuna migogoro ya ardhi ya jumla katika mkoa wa Morogoro, tuna masuala ya jinai katika mkoa wa Morogoro, madai, tuna masuala ya ukatili wa kijinsia ikiwemo haki na wajibu wa kila mmoja wetu. Waelekeze waheshimiwa wakurugenzi wote, waelekeze maafisa watendaji wa kata, waelekeze dasi wote wafanye maandalizi kwa ratiba ambayo itakuwa imetolewa na ofisi ya Waziri wa Katiba na Sheria, ili wakifika huko sasa wananchi wetu wao wa kutosha wapate msaada wa kisheria ambao unafaa.